Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kutekeleza kwa vitendo dhana ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Mheshimiwa Masoud ameeleza hayo katika shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi wakati akizindua barabara ya Jumbi Sokoni Kibondeni Hospitali yenye urefu wa kilomita 4.4.
Nafasi hii kipekee sana kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wenye lugha zao wanasema actions speak louder than words, vitendo vinazungumza kuliko maneno. Anaoendelea kuyatekeleza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi tukitimiza miaka 60 ni kielelezo tosha kwamba yeye ni muumini wa mapinduzi hayo ya Januari 12 mwaka 60.
Akitoa taarifa ya kitaalam kwa niaba ya Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Shomari Mohamed Shomar amesema ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 4.4 ni utekelezaji wa mpango wa serikali wa matengenezo ya barabara mbalimbali nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi iliingia makubaliano baina yake na kampuni ya Iris Asa kutoka Uturuki kwa ajili ya kujenga barabara hizo ambazo nilishazitaja urefu wake. Mkataba huo uliwekwa saini na pande zote mbili tarehe 22 Novemba 2021 kwa gharama za mradi wa ujenzi wa barabara hizo ikiwa ni dola za Kimarekani milioni 80 na laki 3 bila kodi ya ongezeko la thamani kwa maana VAT. Mradi huu unagharamiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na muda wa utekelezaji wake ni miezi 40 kwa barabara zote Unguja na Pemba. Kwa maana barabara Unguja ni kilomita 135.95 na kwa Pemba kilomita 134.95. Zimetofautiana kilomita 1 tu.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa ameipongeza Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi kwa kazi nzuri ya usimamizi wa ujenzi wa barabara hizo ambazo zinakwenda kuwa suluhisho la kuondoa msongamano wa foleni.
Basi uniruhusu Mheshimiwa niwashukuru sana Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inayoongozwa na kaka yetu Mheshimiwa Waziri Dr. Khalid na dada yetu mchapakazi Hadija Hamisi Rajab na wakurugenzi na watendaji wao. Mheshimiwa, katika wizara ambayo sote kama ni wafanyakazi wa serikali tunajua hii wizara, waziri yoyote akiambiwa achague wizara hii hawezi hataikataa kwa ukubwa na ugumu uliopo. Lakini fahari kubwa tunasikia kwamba Mheshimiwa Rais hakufanya kosa hata kidogo kuona wizara hii kila aliyemwasaini kumpa kazi kwenye sekta hii anafanya kazi kwa mujibu wa maelekezo anayoyapata. Hongereni sana Wizara ya Mawasiliano.
Taarifa iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar imesomwa nami Hamis Juma Omar.